Ili kwamba uweze kusamehe lazima uwe na moyo wa utayari. That's why nikasema forgiveness comes out of an intention. Forgiveness comes out of an intention. Yaani msamaha unatokana na nia. Nia yako ni nini? Je, una nia ya kuachilia ama una nia ya usiachilie? So kama nia yako ni usiachilie, hata ukalazimishwa hauachilii. Kwa sababu ni kitu ambacho kinazaliwa ndani mwako. Kumbuka tulisema kwamba kama Mungu ndio mwanzilishi, basi tukiwa na Roho atatusaidia kusamehe. Maana sisi wenyewe katika nature ya kibinadamu we are so hard. Sisi ni watu wengine wagumu sana. Kusamehe ni ngumu kwetu. Lazima tukubaliane. Ndio maana tunahitaji Roho Mtakatifu atusaidie, atuwezeshe kuwa kama Mungu wa msamaha. Ili ile nature ya Mungu, ile maumbile, tabia ya Mungu iumbwe pia katika maisha yetu. Pia nasi tuweze kusamehe hata bila uzito. Otherwise tutakuwa na urahisi wa kusema nitakusamehe lakini sisahau ngo. Sasa ukumbuke hiyo ni nature ya mwanadamu. Yaani ana vikwazo vingi ambavyo kama Mungu angetuwekea hatunge survive. Hakuna mtu angetoboa. Lakini Mungu wa msamaha anatuachilia tu without vigezo vingi. So tunasemaje? Ili msamaha ukaweko, lazima mtu awe na utayari wa kutengeneza mambo. Maana watu wawili hawezi kutembea isipokuwa lazima wapatane. Hapa katika mapatano hapa mpendwa, hapa katika mapatano kuna kukorogana hapa. Hapa kuna kupelekana mbio hapa. Hatimaye mnaridhiana na mnasonga. Haleluya. Sijui kama umeipata hiyo. Hapa kuna kukorogana hapa, lakini lazima kuwe kila mmoja wenu awe na ule utayari wa kusema it's okay, sawa, wacha yaishe tuendelee. Isipokuwa na ile nia ya kutaka iishe. Never, never. Tutaishi miaka 10, tuishi 20, mpaka tukufe nayo hivyo, ambayo si mapenzi ya Mungu. So ili tukamilishe msamaha, lazima mioyo yetu ikawa na utayari wa uko tayari kusuluhisha mambo. Mtu wa kupenda kusuluhisha mambo. Yaani wewe haufurahii wakati mambo yanapokorogana, haufurahii unapoona mambo watu wanachafuana, haufurahii watu wanapogombana. Ungetamani tu watu wakaweza kupatana na tuendelee. After all, what is so big in this life? Ni kitu gani kikubwa sana katika hii maisha? Wewe ukichunguza hivi, ni nini zaidi? Ni nini cha msingi kikubwa zaidi katika hii maisha? Usiniambie ni chakula, chakula ni kitu ndogo sana. Usiniambie ni kuoa, hiyo ni kitu ndogo sana. Usiniambie ni kununua gari, hiyo ni kitu ndogo. Usiniambie ni kusoma PhD, hiyo ni kitu ndogo. Yaani hakuna kitu kubwa katika hii life. Na ukielewa hii maneno utaelewa kwa nini Solomoni akasema kwamba it's all vanity upon vanities. Alichunguza vitu mingi. Nakumbuka Suleimani alikuwa ni tycoon moja haijakuweko dunia mzima. Mpaka Bible Yesu mwenyewe akamrecognize kwamba sijaona katika maumbile mtu wa tajiri kufananishwa na Suleimani. Hata maua ya kondeni vile yanavalishwa na kwa very smart bado hayangefikana na Suleiman. Asifiwe Yesu. So what are we saying? Tunajaribu kusemaje? Kwamba we need to be intentional, we need to be purposeful, we must be willing to settle accounts. Nimetumia haya maneno ya Kizungu kwa urahisi wa kueleweka kwa ndugu zetu ambao settling accounts, yani kusuluhisha mambo. Amen. Utasoma pia Zaburi 130 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nadhani tulisoma juzi tukasema kwamba kwako kuna msamaha ili kwamba wewe ukaweze kuogopewa ama kuheshimiwa. Kwake kuna msamaha ili kwamba tuweze kumwogopa yeye. Psalms 130 1 to 4. Zaburi 130 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Utaongezea pia Mathayo 18, Mathayo 18 23 mpaka 35. Itakusaidia pia hiyo kujua ya kwamba kuna uhitaji wa kuwa na nia Lazima uwe na nia ya kusamehe, otherwise haikuji kwetu tu kwa osmosis, haingii kwetu through diffusion. Hapana, you must be willing. Lazima iwe kwa nia yako kwamba ni kweli kuna kitu haijakaa poa, wacha nikaweze kusettle. Jambo la pili, readiness to release or let go. Kuwa na utayari wa kuachilia, utayari wa kuachilia. Naweza ukarifaa maandiko Zaburi ya 129 mstari wa pili. Zaburi 129 mstari ule wa pili. Ongezea fungu lingine, Luka 19 1 mpaka 10. Luka 19 1 mpaka 10. Alafu pia ingine ya tatu, Mathayo 11 na 28. Mathayo 11 28. Tunaangazia vitu muhimu ambavyo tunahitaji ili msamaha ukakamilike. Na kitu cha kwanza tumesema ni kuwa tayari kusuluhisha mambo. Lazima tuwe na ile nia. It doesn't just come naturally. Lazima tuwe na nia, willingness, being intentional, being purposeful. Lazima tuwe na nia, tuamue. Maana wawili hawezi tembea pamoja, lazima kwanza wapatane. So there must be that intention to settle things. So ya pili, oh, by the way, katika hiyo ya kwanza kabla tuingie, kuna hii issue ya renewal of the mind. Lazima nia zetu zikabadilishwe sana tena. Sana sana. Kama ni tuwe na hii roho ya kusettle, lazima tukabadilishwe. Romans 12 chapter 1, chapter 12 verse 1 to 2. Warumi 12 1 mpaka 2. Lazima nia zetu zikabadilishwe. Tusifikirie kama vile zamani. Zamani ilikuwa ni tit for tat, ama kabla tuokoke ilikuwa ni mbaya mbaya, ama vipi? Noma noma. Usione kama wewe ndio man peke yako, maana mimi pia ni man baba. Na ukipata wamama wakali wao, utawaambia bwana, usinihangaishe baba. Na Conjestina ukumbuka wako mpaka leo. Makonjestina wako baba, wako wamama ambao akikuweka konde moja unaweza jipata chini. Si kwa sababu anataka kukupiga, lakini amefika mahali amesinyika na ameona wewe humuelewi, so anakunyorosha kidogo angalau uingie akili, pengine hiyo konde itakuamsha, utafikiria vizuri, bwana ufikirii vizuri. But once we get into Christ, wakati tunapomjua Kristo na kuendelea kukua na kukomaa, tutapata kwamba ile nia ya zamani inahitaji kubadilika. Tunafikiria tofauti. Mahali pa mbaya mbaya tunaweka kando, tunaweka msamaha ndani. Yaani mnaishi life nyingine tofauti, mpaka mtu akiangalia hivi anashangaa, ni huyu jamaa. Unakumbuka ile story ilikuwa tunaonyeshwa hapa wakati ule wa kutembea na Yesu, si ndio? Angalia yule jamaa Dauda. Nakumbuka sana Dauda. Dauda alikuwa design zetu tu kama sisi. Ukiokoka pale mwanzo mwanzo haujanyoroka vizuri, ni mkali wao. Jamaa akikuleta juu na muunda tayari. Jumapili unaenda kanisani. Yaani hutaki mchezo mchezo, maana bado unakuwa katika imani. But kadri tunavyoendelea kumjua Kristo, lazima tukue na tufike mahali pa kubadilika. Hata vile unafikiria, vile unajibu mtu, ionekane iko na tofauti. Ndio maana maandiko yanasema kwamba maongezi yenu yawe kama chumvi, yakolee. Kwa sababu gani? Mahali kuna machafuko, wewe ukiingia usaidie kuleta amani na si kufuel machafuko zaidi. Itakuwa hukui agent wa Kristo mahali kama pale. So Mungu atusaidie. Otherwise, ile point ya pili ni kwamba lazima tuwe tayari kuachilia. Achilia, let go. Let go. Let go inamaanisha umeumia moyo, you have hard feelings, lakini bado unasema wacha tu ikae.
Haleluya. Haleluya. Nafikiri tuko kanisani kwetu na wao wako kwao. Sisi tuko concentrate na huko kwetu. Yaani tuwe tayari kuachilia. Sasa hapa mtu ndo ataniuliza, "Pastor, huelewi kile nilichofanyiwa." Huelewi. Nitaachiliaje? Ule uzito wa lile jambo ni mzito, ile jambo ni zito, nitaachiliaje? Lakini imagine hapo hapo bado Kristo anatarajia tuachilie. Imagine. However strong, however heavy it is, bado Roho Mtakatifu anahitaji kwamba, imagine Yesu akigongwa, na Yesu na Stefano wanafanana fanana, si ndio? Katika hali zao, si ndio? Ukiangalia Stefano na Yesu ukicompare, contrast, utapata hawajaachana sana. Na Stefano anafanya, I mean, no, alikuja after Jesus, si ndio? Yes. Ukiangalia kwa area ya msamaha yaani jamaa anagongwa kitambo, yani kiasi cha kufika mahali pa kufa, lakini kuliko kusema walaaniwe hao, sema Baba wasamehe, hawajielewi, hata hawajui ni nini wanafanya. Leo hii umjue mchawi wako, kitu ya kwanza utachukua saumu ya siku 3, kana kwamba siku 3 ni dawa. Tena uko serious, Baba mfanye kitu. Yaani wakati mmoja unamuombea sikojoe haswa upesi. Na labda nyinyi hamuelewi hiyo kitu, utaniuliza mimi. Ukikosa choo siku 3 4 mfululizo vizuri, yani unakula vizuri lakini huendi choo siku 3 4, alafu ipige ya 5, utaenda hospitali live. Utajipeleka mwenyewe by the way. Alafu utapewa kidawa kidogo. Hallelujah.
Amen.
Yaani kuna uzito katika kufanyiwa makosa. Na wakati mwingine tuna sababu zote za kutoweza kuachilia. Lakini wakati tunapofanywa upya katika nia zetu, inamaanisha lile linaloonekana gumu, tukimruhusu Roho Mtakatifu linafanywa kuwa la rahisi. Hautaona ule uzito wa tendo alilofanya, hautaona uzito ama ukubwa wa jambo alilofanya. Wewe utaona upendo wa Kristo tu. Kama Mungu hangenipenda na mimi ningekuwa mbaya, na kama Mungu aliweza kunisamehe, wacha tu nimsamehe. Haleluya.
Amen.
Unaanza ku reason na akili yako, unaanza ku reason na nia yako, na unajiambia tu mwenyewe, hapana, kama Mungu alinipenda akanisamehe, wacha na mimi nimsamehe. Ya kwanza. Ya pili, maandiko yanasema kwamba kisasi tumwachie Mungu, si yetu hiyo. So roho yako inakuwa tu radhi kabisa, unaachilia tu, unajiambia kwamba huyu mtu wacha nising'ang'ane naye, as long as kuna Mungu ambaye anaweza kushughulika, wacha atamshughulikia, mimi sitaacha, mimi sitafuatana naye, sitakimbizana na huyu mtu, wacha tu Mungu amshughulikie. Haleluya.
Amen.
Na kumshughulikia, naomba tubadilishe maombi, tumwambie Bwana ikiwezekana muokoe, kuliko Bwana muonekane mfanye kitu mpaka ajue kuna Mungu. Si hiyo ndio maombi tunafanya wakati mwingi, especially kama tunaombea maadui zetu wale wametuudhi kisawasawa. Fanya kitu Bwana, muonekanie. Si kwamba muonekanie vizuri, afunzwe adabu kwamba wewe ni mpako wa mafuta wa Mungu na unaenda mbinguni, kwa hivyo mtu asikuote kidole. Haleluya. Sio kama hiyo ndio tunafanya. Amen. So we must be ready to let go. Tulizane kaswali kidogo. Unapofikiria hivi, kuna kitu ambacho ni ngumu, haiwezekani kuachilia. Ukifikiria hivi, kuna zingine ni noma na wewe. Iko?
Kulingana na maandiko hakuna kitu.
Tuseme isipokuwa tuweke maandiko kando.
Nakuja hapo. Nakuja hapo. So kiasi tu, lakini kulingana na maandiko hakuna kitu ambacho cha kusamehe, lakini sisi kuna zingine itabidi umestruggle nazo kiasi kwanza. Itabidi umebeba kidogo siku mbili tatu hivi ndo uone kama unaweza samehe ama unaelewa. Haiko, zingine ni ngumu.
Yaani kibinadamu tuna mpaka.
Kuna ile unaweza samehe, kuna ingine ukicheki hivi, acha ikae, hata kama acha ikae. Is it?
Nasema hiyo alienda sana.
Hivi. Unaonaje? Nataka niwachokoze vijana wetu ambao wako hapa. Taruhusu niwachokoze kidogo. Janet, huyu ni kijana amejivaa poa kushinda mimi. Amekuja kuambia kabisa mimi nimeoneshwa. Tena napiga hizi. Hapa panauma, hapa panauma, hapa panauma, lakini hapa ndo zaidi. Akishaongea maneno yake aishie. Kesho upate akona mwingine. Umenipata? Utasikiaje? Ha? Utasikia poa, si ndio? Ah, si utajiambia kawaida hiyo ama vipi? Kumbuka nachukulia scenario ambayo wewe si mtu wa kurukaruka, umeelewa? Yaani wewe ni mtu wa kuamini watu na uko serious na life yako. Sasa ungependa mtu akupige pige machenga na akuchezee chezee, si ndio? Alafu ushtukie amedandia kwingine na huko aliweka box. How do you feel? Na feel mbaya? So baada ya kufeel mbaya naishi naye tu. Kosi, hebu
Utajenga chuki ndani ya moyo sasa.
unaweza jenga chuki ndani yako juu ya vile alivyokufanyia. Ukicheki hivi ni mbaya sana yani. Yaani ni ngumu yani. Hata kama angekuibia bairo yako, kalamu yako, ungeelewa tu ni bairo na ikaisha. Lakini hii story ni noma. Kwa maneno mengine tunaulizana, je, kuna jambo gumu ambalo hilo tukiangalia hivi haliwezi kuachilia? Si rahisi, si rahisi. Pasa utaongea, tutaomba na lugha, tutawekewa mikono, lakini haijasaidia. Kuna venye haviwi. Na kwa hiyo assignment tutajibu. But kama vile madam amesema, kwa Mungu haipaswi kuwa na limitations ama limits. Kila kitu kinaweza kaachilia. Lakini kibinadamu huwa tuna shida. Ndio maana we need to be renewed in our thinking. Tusifikirie kama vile mtu wa zamani, tufikirie katika mtu mpya wa upya wa uzima. Hallelujah. Kwa hivyo tusemeje hapo tunapo conclude your point? Tunaweza kusamehe licha ya uzito wa makosa. Tukubaliane. Hallelujah. Mama Evelyn angekuwa hapa angeniuliza swali. Yule hayuko, lakini angekuwa hapa angeniuliza swali. Si unalielewa tayari? Ili tumwachie Mama Evelyn. But ni muhimu pia. Alafu point ya tatu, kitu cha muhimu ambacho lazima tukaweze kuwa nacho ili msamaha ukamilike ni kwamba tusiwe watu wa kuhukumu. Not being judgmental. Ukiwa mtu wa kuhukumu hukumu sana, utakuwa na shida kusamehe watu wewe. Yaani unahukumu, unaona makosa, kila kitu ni makosa, kila kitu ni makosa. Hakuna kile kitu ambacho kikifanywa kiko sawa. Kila kinachofanywa ni mbaya tu, kila kitu kinachofanywa ni mbaya tu, kila kitu ni kibaya tu. Utakuwa na shida katika kusamehe. Utakuwa na shida katika kusamehe. By the way, kuna watu katika maisha tunaita perfectionists. Kuna watu ambao wanataka kila kitu kiwe sawa. Hawa watu wana shida. Because wanataka kila kitu kifanywe to a certain standard ambao si haiwezekani hivyo. Na katika maumbile yetu, ingawaje tunahitaji Roho atusaidie, ni kwamba tunahitaji kuwa na nafasi pana ya kuachilia watu, tuwe na nafasi pana ya kutowahukumu wengine. Maana maandiko yanasema msihukumu isije mkahukumiwa. Unajua kitu ni nini?
Wewe ukiona shida ya mwenzako, imagine una mob upande wako, lakini vile haujioni. Kweli huo? Ukinitaja mimi na masiara mawili matatu, inaweza kuwa una matano, sita, saba upande wako. Sasa aliye na afadhali nani kati ya si wawili? Haleluya.
Amen.
Haleluya. By the way, niulize swali. Kati ya wewe na jirani yako nani aliye bora? Ukiangalia hivi, ama wewe na huyu mwenzako ambaye amekaa karibu na wewe, ni yupi ambaye unaona ana afadhali? Eh? Yeye ndiye ana afadhali. Umejuaje? Utajuaje ana afadhali?
Sasa unajijua mwenyewe.
Kwa sababu wewe mwenyewe unajijua vile uko. Yaani una hasira noma. Unajua kabisa. Mpaka upendi kukwazana na watu, mbona unajijua kabisa. Ukikwazwa tu zaidi pale. Pi! Umwambie pole. Ushamuunda tayari lakini pole. Ama unamuunda alafu mwambie bado nenda mbinguni hivyo. Sio kwa sababu Yesu alichukua nyaunyo na bado nitakutoa pepo alafu mbinguni nitaenda hivyo hivyo. That's why Yesu. Being too judgmental restricts one from forgiving others. Being too judgmental, yani kuhukumu hukumu sana. Hii ni kuona shida za wenzako zaidi, kuona mapungufu ya watu zaidi. Yani kila kitu, yani hata mic kwa mfano ifanye kelele hapa, umekwaza tayari mpaka hiyo ibada haoni upako. Yaani unakuwa na shida nyingi sana. Yani unakuwa, yani una hali nyingine ngumu sana. Ambayo labda yako si ya kibinadamu, yako ni ya pengine ni malaika basi, si wanadamu wale wa kawaida. Yaani mtoto akojoe usiku kwa mattress, basi ni shida ajabu, yani mtapambana. I have a neighbor, sitasema ni wapi. Ako na nafikiri kako kama grade 1, grade 2, ni blessing wangu, lakini nyuma yake kidogo. Huyu madhe vile huwa anakaongelesha kana mpaka huwa anasikia anaudhika. Ni mkali huyu madha. Hai, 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 mpaka mimi nashindwa. Yaani katoto, wewe nitakuchapa. Yaani kila saa hizo ndio malugha mpaka nashindwa. Haka katoto kataishije, akili yake kata develop nini?
Sawa, kusema tu.
Eh? Sasa kama kwani vile huwa hakukuli nyaunyo? Uongeleshwa na anatandikwa. Wewe unataka kwenda shule, nitakuchapa. Hii. Sasa wakati mwingine kama ukikambia nitakuchapa na kuchapa na usikachape, kana develop ni immunity fulani, kumbe madhea. Kumbe tu ni story tu, hayuko serious. Kumbe yuko serious. Na siku ukija kumchapa na anakuchukia. Unaona, oh, kumbe wewe unipendi. Anachukulia hivyo. Yaani ufike hapa kanisani upate kwamba nani pale mahali pako ambapo umezoea kukaa kuna mtu amekaa, basi utakasirika mpaka hiyo kanisa utahama. Imagine. Ni mfano ya washirika namna hiyo, wamehama church live. Kwa sababu alipokuwa akiingia akaambiwa na Asha, tafadhali nenda pale kakae pale. Mimi kwangu ni pale. Kwa saa hii kuna mtu, nenda pale. Amekasirika mama mwingine tena Mbaluya. Akakali pale tulienda kuzika jana pale kwa kina Esther. Mpaka mama akahama church kabisa. Akashindwa mahasira hii nayo. Inakaaje hii? Hii ni hasira kali. Ni mbaya sana. Yaani kama madhe ukasirike kwa boma alafu msipike, ukatai kupika mlale njaa nyote. Maana umekasirika. Utajua kwamba mimi ni nani. Haleluya. Kwa mfano mwanafunzi ukasirika na usifanye assignment, itakuwa yaani umchukie mwalimu mpaka assignment usifanye. Jaribu uone.
Hallelujah. Not being too judgmental. By the way, hata pale darasani wanafunzi mkiwa pale, kama una tabia ya kumwangalia mwalimu sana, kuna mwingine hata hutapata, imagine. Maana anaweza kuja hapo akawa zipu amesahau kufunga. Ndio maana mnawaita walimu wote kwa shule, walimu wote wana majina private ambao hawayajui. Kweli wao? Kila mwalimu ana jina la kando, siri yao wanafunzi. Mwingine ni Kabindo. Yaani wana majina makali. Kuna mwalimu mmoja anaitwa Jibril. Wenyewe hajui. Ya Jibril ndio huyo anakuja. Watu kimo. Maana Jibril anasema yule akuchukua roho. Yule akija atachukua roho tayari. Aidha unapenda upenda kuchukua roho. Yaani ni muuaji kwa ufupi. Ni hiyo Jibril sio? Sasa huo mwalimu wanamuita Jibril. Ukisikia Jibril kimya, yani kimya, all of a sudden maana Jibril anakuja. Hawajui nani atachukuliwa roho. And every other teacher, kwa sababu gani? Wamemjaji yule mtu mpaka wakaona hapa hii ndio yake. Mwingine kila siku akikuja shule na mayeboyebo. We, yeboyebo ndio huyo jamani. Mwalimu lakini amezuia mayeboyebo mpaka yani hujui kama ni villager ama ni nani. Mpaka wanafunzi wanakaa wako smart kuliko teacher. Ama naongea uongo? Si wako wa namna hiyo. Ama mwalimu mlevi anahepa kila siku kusepa mpaka anakuta, Mr. Kusepa ndio huyo anakuja. Mr. Kusepa. Yaani kivyo vyote hawezi kushinda hapo asubuhi mpaka jioni, hawezi. Hiyo story hawezi. Lazima atahepa tu. Mpaka wanafunzi wamejua Mr. Kuhepa ndio huyo. Sasa ameingia sasa hivi, mpatie masaa kama mawili matatu, hampati shule. Too judgmental. Wakati mwingi sana tukiwa watu namna hiyo, hata mahubiri kanisani hutayapata. Sababu utaangalia pastor, ile mtindo yake ya kusonga leo hata haina maana. Yaani yangu ni noma, yangu kali imemshinda. Umenipata? Yaani tunavitaje? Una pick pick vitu vingi ambavyo hata havistahili, havisaidii, lakini umevifanya kuwa ndio vitu vya kushikilia. Kumbuka kila mmoja ana madhaifu. Na ukitaka mtu ambaye hana madhaifu utakosa, as long as unaishi katika dunia utakosa. Hallelujah. That is why mimi huwa napenda na nashauri sana. Ni vema kuangalia the positive side of things more than the negative. Angalia ule uzito, ule uzuri wa mtu zaidi kuliko ule ubaya wake. Utaweza kusonga zaidi na utakuwa na urahisi wa kupokea. Sisemi kwamba uchukue yale mabaya, hapana. Pick the good things. Ile mbovu mwachie Mungu. Mungu atashughulikia hiyo. Amen. So ili kwamba msamaha ukaweze kukamilika, lazima tuweze kuwa watu ambao hawana roho ya kuhukumu, kujaji watu sana. Hautaweza kusamehe sababu hiyo roho ni mbaya sana. Huwa inaweka ukuta, unaweka kuta katika maisha yako, na hizi kuta zitafanya kama usiweze kusamehe. Mathayo 7:7 itakusaidia pia. Mathayo 7:7, kama kuna mtu amepata tunaweza akatusomea. Otherwise, kando na hiyo unaweza pia kusoma Mathayo 15:14. Mathayo 7:7. Tuharakishe, nataka niingie sehemu ya pili, tumia na sehemu nyingine ili next Sunday nione kama nitamalizia. That will be my last Sunday.
Mathayo 7:7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Inasema kwamba tubishe tutafunguliwa, tutafute tutaona, na tuombe tutapewa. Inamaanisha kwamba wakati kama tuna ule uwazi, wakati kama tunaona ule uhitaji, tunapoenda na kuomba kwa Mungu, ana uwezo wa kutusaidia.
Inamaanisha kwamba hauangalii ule uzito wa jambo ambalo unalihitaji. Wewe unaamini tu Mungu ana uwezo katika yote. Kwa hivyo ukiwa na hiyo hali, inamaanisha hata ikifika ni masuala ya kusamehe, pia huyapigi mafungu ama kuyaweka katika vifungu vifungu. Hii ni sawa, hii ni kubwa, hii ni ndogo, hii nitaachilia, lakini hii siwezi. Hapana, hautakuwa mtu wa namna hiyo, maana unajua ya kwamba kwa kila kitu Mungu ana uwezo na kwa kila kitu tunachoomba Bwana anaweza kunipea. Kumbuka wakati tunafundisha juu ya kuomba tulisoma Mathayo 6, unakumbuka? Baba yetu aliye mbinguni, sala ya Bwana. Si unakumbuka? Ile 12 inasemaje? Mathayo 6:12 inasemaje?
Mathayo 6:12 inasema, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu.
Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunawasamehevyo ama tunavyowasamehe wadeni wetu. Yaani kiwango chako cha kusamehewa kinategemea vile unasamehe wengine. Huwezi kusamehewa mengi wakati wewe unasamehe wenzako machache. Ni sawa na kusema kipimo unachopimia mwenzako na wewe utapimiwa hicho hicho. So God is very fair. Ikifika ni mambo ya equity na fairness, Mungu ako juu sana. Hadhulumu, utapewa kulingana na unavyostahili. Umsamehe mwingine, Mungu akusamehe. Ukatae kumsamehe, Mungu naye anashikilia. It is that reciprocal. Kwa hiyo relationship iko namna hiyo. So la kufanya ni nini? Ni kuwa tuna roho ya kuachilia regardless of the weight, regardless of the nature of the wrong done. Ili mioyo yetu ikaweze kuwa na uhuru na ile amani ambayo tunahitaji katika mioyo yetu. Amina. Naomba tuingie katika sehemu ile ingine ya the power of forgiveness.